Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost fire.
Fungua malango ya baraka ndani ya familia yako. Mungu anapokubariki watoto au unapozaliwa kwenye familia fulani au hata unapoolewa kwenye familia fulani au unapooa kwenye familia fulani, huwa wewe ni lango la baraka. Amen, la baraka. Sasa basi, kinachotokea ni kwamba adui akishajua huyu atakuja kuleta mafanikio kwenye familia, ili atakuja kuleta ni kwamba tumeshazungumza swala la lango, anaanza kukushambulia mapema. Amen, haleluya. Malango ni nini? Malango ni sehemu ya maingilio na matokeo ya mtu au kitu fulani. Yaani ni sehemu ya maingilio, ni sehemu inayoruhusu watu au vitu kuingia na kutoka, hata kama sio nyumba au geti au ule uzio, lazima kuna malango ya hiyo familia. Malango sasa ndiyo yanaweza kuruhusu jambo na yanaweza kuzuia jambo. Malango yanaweza kuruhusu jambo au vitu na yanaweza kuzuia jambo au vitu, na yataruhusu kutegemeana na nani amekuwa mtawala ndani ya hayo malango. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani amesimama ndani ya hayo malango? Ili malango yaweze kuruhusu baraka juu ya maisha yako, inatakiwa Yesu Kristo awe amesimama ndani ya hayo malango, amesimama kwenye malango ili aruhusu kitu chema kije ndani ya familia, kitu chema kije kwenye maisha yako. Lakini adui akisimama, mkuu wa giza akisimama, mchawi akisimama kwenye malango yako, utaishia kupokea uharibifu. Utakuwa unapokea uharibifu, utakuwa unapokea magonjwa, utakuwa unapokea umaskini, utakuwa unapokea mateso, unapokea kilio. Tuko pamoja?
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 na Mwanzo hiyo hiyo tena sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Leo nini kimeketi kwenye lango lako ya nyumba yako? Maana ndio maana mara nyingi maisha ya familia fulani wanafanana, uwezo unafanana. Kama mmoja anateseka, wote wanateseka, hakuna mwenye unafua maisha, kwa sababu kuna adui ameketi kwenye lango la nyumbani kwao, kwenye lango la hiyo familia, anaruhusu tu matatizo yaje kwenye hiyo familia. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kuchomoka. Amen. Nisomee.
Nasoma Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Unaona? Bwana anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Aha.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe.
Nayo inakutamani wewe,
lakini yapasa uishinde.
Lakini yapasa uishinde. Unaona? Dhambi Inakuotea mlangoni. Dhambi inakuotea mlangoni, kwenye lango lako la mafanikio, lango lako la maisha. Kuna kitu kimesimama kinakuotea mlangoni, lakini Mungu akamwambia ya kupasa uishinde, lakini tayari ipo mlangoni. Hajaambiwa Habili, aliambiwa Kaini. Amen. Habili hakuambiwa ya kwamba dhambi inakuotea, lakini Kaini aliambiwa ya kwamba dhambi inakuotea mlangoni, ya kupasa uishinde. Hasa kwenye lango la mafanikio ya Kaini, kilichosimama ni dhambi ya mauaji, roho ya kumuua ndugu yake. Ile dhambi ndiyo roho ya kuua, inamtafuta, inamsubiri, inamgoja. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama tuko pamoja, hebu punga mkono. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 22 mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, katika kubariki nitakubarikia.
Sasa hapo ni Bwana anamwambia Ibrahimu, katika kukubarikia nitakubarikia,
na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako,
na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako,
kama nyota za mbinguni, na kama mchanga, ulioko pwani,
kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko kwa pwani.
Na uzao wako utamiliki malango ya adui zako.
Na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Bwana anamwambia Ibrahimu ya kwamba katika kukubariki nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Lakini Bwana aliona ya kwamba hao wanaweza kuwa na baraka, lakini adui akikaa kwenye ule mlango, hizo baraka zitapitaje? Zitawajiaje? Ikabidi awaambie, na watoto wako na uzao wako watamiliki malango za adui zao, kwamba watoto wako watawatawala maadui zako. Hata kama hautakuwepo duniani, lakini watoto wako watasimama, wale maadui watakuwa chini, hawatakuwa tena juu, hawatakuwa juu ya watoto wako, bali watakuwa chini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Unaweza kusimama ukarukaruka kidogo ukapokea hiyo neema ya uzao wako kumiliki malango ya adui zako. Uzao wako ukamiliki malango za adui zako. Na kuanzia leo ninakutabiria ya kwamba yoyote ambaye ni adui wa maisha yako lazima atakuwa chini yako. Lazima atakuwa chini yako. Pokea huo muujiza kwa jina la Yesu. Pokea huo muujiza kwa jina. Pokea. Pokea neema ya kutawala adui wa maisha yako. Pokea neema ya kumtawala adui yako.
Amen.
Pokea neema ya kumtawala adui yako. Pokea neema ya kumtawala adui yako. Wewe ni mtoto wangu wa kiroho. Wewe ni mwana wa nabii Eliya Mtishbi. Wewe ni mwana wa mtoto wa mtume Eliya Mtishbi. Hasa ninakutangazia kwamba yoyote ambaye ni adui wa hii madhabahu, ukaende kumtawala kwa jina la Yesu Kristo. Ukaende kumtawala kwa jina la Yesu Kristo. Vile Bwana alimwambia Ibrahimu ya kwamba na uzao wako watatawala malango ya maadui zako, na mimi ninakutangazia kwamba nenda katawale malango ya maadui zako. Nenda katawale malango ya maadui zako. Maadui wakawe chini yako kwa jina la Yesu. Yoyote atakayepanga vita na wewe akawe chini yako. Pokea hiyo neema kwa kurukaruka. Pokea hiyo neema kwa kurukaruka.
Wow! Kaa kidogo. Amen.
Amen.
Kama baba yako ana upako wa kutikisa mji, na wewe nenda na upako wa kutikisa mji. Amen. Ukamiliki malango ya maadui zako. Aliyesimama kuzuia baraka zako akaondoke, lazima akakimbie.
Amen.
Pokea upako wa kumkimbiza.
Napokea.
Pokea upako wa kumkimbiza.
Pokea kwa jina la Yesu.
Naomba usimame.